Tulifanikiwa kuwakamata ndugu Swedi Haruna Bakari, ana miaka 49, yeye ni Mnyamwezi, mkulima na mkazi wa Tutuo. Vile vile tumkamata mtu anaitwa Mani Sabasaba, yeye ni miaka 47, yeye kabila lake ni Mnyakyusa na mkazi wa Ifakara mkoa wa Morogoro. Katika taarifa hiyo na kufanya msako, tuliweza kufanya ukamataji na kuwakamata hao watu na tuliweza kuwapekua katika maeneo wanapokaa, na katika upekuzi huo wa kisheria tulifanikiwa kupata vitu vifuatavyo. Tulikamata silaha mbili. Moja ni shotgun ambayo ni aina ya inaitwa 375. Hii ni shotgun. Na vile vile tulikamata gobore ambayo imetengenezwa kienyeji, nayo ambayo ilikuwa haina namba. Katika ufuatiliaji wa silaha hizi tuligundua kwamba zinatumika kwenye uhalifu. Lakini katika upekuzi wa watu hawa tulikuta na vitu mbalimbali. Tulikuta na mafuta ambayo yalikuwa ndani ya chupa. Baada ya kuwahoji hawa watuhumiwa na uchunguzi wa awali kwamba walituambia mafuta ni ya binadamu, yaani mafuta haya yanapatikana kwenye maiti. Sasa jeshi la polisi baada ya kupata hizo taarifa, sasa hivi tunafanya uchunguzi wa kina, na haya mafuta ambayo amedai hawa watuhumiwa wamedai kwamba ni ya binadamu, tutayapeleka kwa mkemia wa serikali ili kuweza kubaini ukweli wa tuhuma kwamba haya mafuta ni ya binadamu. Vile vile katika operation ambayo inaendelea na misako ambayo tunaendelea nayo, tuliweza kuweza kuwakamata wafanyabiashara ambao wanafanya biashara ya kamari, wanachezesha hii michezo, wanatumia haya michezo ya kamari. Hii ni mitambo ambayo inaletwa na Wachina. Kwa hiyo ilikuwa mnamo tarehe 24 mwezi wa 5 mwaka 2019 majira ya saa 7 za mchana, nilipata taarifa kwamba huko maeneo ya Nzega vijijini, wilaya ya Nzega, mkoa wa Tabora, askari wakiongozwa na mkuu wa upelelezi wa mkoa walifanya msako ambao uliongozwa na taarifa za intelijensia kutoka kwa wananchi, na tulifanikiwa kumkamata raia mmoja wa Kichina anaitwa Jing Gong Zong, miaka 28. Huyu ni mfanyabiashara raia wa China akiwa na mashine 9 za bahati nasibu ambazo alikuwa amezisambaza katika vijiji mbalimbali katika wilaya ya Nzega zikifanya biashara hiyo ya bahati nasibu pasipokuwa na vibali vya kufanya biashara hiyo. Baada ya kumkamata mtu huyu, tunaendelea na uchunguzi. Tumeweza kujua kwamba hawa wafanyabiashara wa Kichina ambao wanamiliki hii michezo ya kubahatisha kwa kutumia hizi mashine walikuwa hawana kibali ambacho kinatolewa na ile bodi ya michezo ya kubahatisha. Biashara hizi za kuwa na hii mashine za kuchezea hizi pool, kuchezea hizi bahati nasibu za kubahatisha, huwa wanakuwa na vibali, wanapaswa kulipa kodi za nchi na wanaweza kuwa na kibali kutoka kwenye bodi ya michezo ya kubahatisha, na vile vile wakishapata vibali hivyo basi ndio wanapaswa kwenda kupata vibali kwa maafisa biashara katika maeneo yetu. Na mashine hizi zinapaswa kuwekwa maeneo ya baa, maeneo ambayo ni maalum kwa ajili ya michezo hii. Vile vile katika operation ambayo inaendelea mpaka sasa hivi, tuna baadhi ya vitu mbalimbali vya wizi ambavyo tumevikamata. Na hivi tumekamata baada ya makosa ya uvunjaji. Watu wanavunja nyumba mchana na usiku. Watu wanatumia mabinti wanaofanya kazi za nyumbani na majirani ambao sio waaminifu. Basi mtu yuko kazini, akirudi anakuta nyumbani kwake kumechukuliwa television, kumechukuliwa vitu mbalimbali mchana kweupe, na wengine hata usiku akisubiri watu wamesafiri, basi wakijua mtu amesafiri amekwenda mbali, basi watu wanakuja usiku wanakomba vitu vyote ndani ya nyumba. Hizi ni mashine zinazo za kucheza michezo ya kubahatisha. Hawa tumewakamata kwa baada ya kupata taarifa kwamba hawana vibali kutoka kwenye bodi ya michezo ya kubahatisha. Na tumegundua kwamba michezo hii inachezwa vijana wengi katika hawaendi shule, na wengine wanaibia wazazi wao fedha ili kuja kucheza kwenye michezo. Na hivi vitu tumekamata nje ya mji, ni vijijini. Hizi television ambazo tumekamata katika msako maalum unaoendelea. Huu msako unaoendelea ni matokeo ya mikutano ya polisi jamii. Kuna mikutano ya polisi jamii tumeifanya na wananchi Basi wananchi wamefunguka kutoa taarifa polisi, wanataja wale wezi ambao wanaiba, watu wanaouza vitu mtaani kwa bei ndogo ambazo ni za wizi. Basi jeshi la polisi kwa kutumia weledi tumeweza kuwakamata wahusika na tunaendelea na uchunguzi na watu wanaendelea kutambua vitu vyao ili tuweze kukamilisha uchunguzi wetu. Kwa hiyo baadhi ya vitu kama hivi hapa ni redio ambazo zimeibwa nyumbani kwa watu, na kuna aina nyingine ya wizi ambapo wezi wanakwenda wanashirikiana na majirani, basi wanafungua nyumba mchana, wanakomba nyumba nzima, wanaiba vitu vyote. Katika upekuzi uliofanywa katika wizi, ukiangalia hapa kuna dawa, kuna vipodozi mbalimbali. Hivi ni vitu ambavyo vimekamatwa katika wezi wao kwenye mabegi yao katika upekuzi ambao tulikuwa tukiufanya. Ni madawa, na maana walivunja maduka yenye madawa. Sasa wengine wamekamata katika harakati za kuuza hizi feni, baiskeli hizi hapa. Hizi ni baiskeli ambazo zimekamatwa kwa hao wezi. Vile vile hizi ni baadhi ya silaha ambazo katika upekuzi ambao tuliwafanya kwa hao watu walikuta na hizi silaha. Hizi zimekamatwa huko kituo Sikonge katika operation inayoendelea. Na katika ukamataji huo tulifanikiwa, na katika upekuzi unaoendelea. Haya hapa unaona kwenye chupa hii hapa. Ndugu waandishi wa habari, baada ya kuwakamata haya mafuta kuyakuta kwenye nyumba zao, baada ya kuwahoji walikiri kwamba haya mafuta ni ya binadamu, yanapatikana kwenye maiti. Lakini baada ya kutueleza hayo, si jeshi la polisi ili kudhibitisha tuhuma hizo na ukweli wa taarifa ambao wametueleza polisi, tutayatuma kwa mkemia wa serikali ili aweze kututhibitishia haya mafuta ni ya mnyama gani. Tukishapata taarifa za kitaalamu, kama yatakuwa ya binadamu, basi hao watu watatueleza haya mafuta wameyapata wapi, kwa taratibu gani. Lakini inaonekana haya mafuta walikuwa wanayatumia kwa imani zao. Haya mafuta baada ya kuwahoji, unajua si polisi ukishamkamata mtu tunamhoji, tulimuuliza mafuta ni ya nini? Ni ya silaha. Walisema hapana, haya mafuta ni ya mnyama. Mnyama gani? Wakasema ni mafuta ya binadamu. Wao walivyosema ni mafuta ambao wanayatumia kwa mambo yao ya kishirikina, wanapofanya hii shughuli za ujambazi, shughuli za ujangili na hata shughuli nyingine wanapokwenda kutegea magari. Tulipata taarifa actually kwamba kuna watu ambao wako katika harakati za kuteka magari njia hii ya kwenda Sikonge, kwenda Mpanda. Lakini sasa jeshi la polisi tuliweza kuwahi mapema na kuwakamata. Hivi karibuni hatuna matukio ya kuteka magari mkoa wa Tabora, lakini naona hawa baada ya kutoka magereza ambao walikuwa ni wafungwa, nafikiri walikuwa katika maandalizi. Sasa raia wema ambao walitupa siri hiyo, kwanza nawapongeza kutupa taarifa, na ndio maana tulifanya upekuzi na kuwakamata kwa uharaka na kuwakuta na hizi silaha ambazo zina kibali na kuwakuta na vitu kama hivi. Kwa hiyo tunaendelea kufanya uchunguzi. Haya mafuta wanayodai kwamba haya ni ya binadamu tutayapeleka kwa mkemia wa serikali ili aweze kudhibitisha kama ni kweli.